Extra Miles.
Nikiwa kijiweni na kunywa kahawa, nasikia yule mbona ni Edson Arantes, yaani Pele mtupu. Wakati natoa miwani nisikie vizuri, kijana wa miaka 2000 akasema mbona huyu kazaliwa Abidjan, Ivory Coast, kwenye uzao wa Clotilde ambaye ni mama mzazi wa Didier Drogba. Ikabidi kikombe cha kahawa kibadilishane na simu mkononi ili nimuulize mtaalamu Google. Makala hii imeandikwa na Omar Msafwa na kusomwa nami Shehani Mzaina. Nikaandika Pele wa Afrika na Drogba wa Kongo, ndiyo nikakutana na hii historia ya mwamba ya kwamba tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 1994 kutoka mkoa wa Kasai, mji maarufu kwa uchimbaji wa madini aina ya diamond, Mbuji-Mayi, Kongo, ndiko amezaliwa. Amebarikiwa kuwa na mke mmoja na watoto wawili. Kwa mara ya kwanza na kanyaga ardhi ya Jamhuri ya Muungano uliotukuka wa Tanzania, alikula kiepe zege. Anaishi mtaa wa Kishua pale katika jiji la Dar es Salaam pa kuitwa Masaki. Mtoto wa Kalala, mjukuu wa Mayele, jina lake wanamuita Fiston Kalala Mayele. Nguvu za Pogba, akili za Pele, mashuti ya Dilima. Nikisema na kusalimu kwa jina la Fiston Mayele, itikia anatetemesha zaidi ya shoti ya umeme. Ukiachilia mbali ubora wake akiwa katika eneo la kuchezea mpira, Fiston Kalala Mayele amewateka Watanzania na Afrika kama sio duniani kwa staili yake inayostahili kuwekwa kwenye makumbusho, staili ya kutetema. Hisia zinanirudisha mbali, namsikia mnazi mmoja wa mtaa wa pili kwenye nyekundu na nyeupe akiuliza kwa siri, ametoka wapi huyu? Kabla ya kutua katika viunga vya mabingwa wa kihistoria, timu iliyoifunga Simba mara nyingi zaidi, Young Africa, alikuwa akiubonda katika miamba ya soka huko Kongo, AC Vita, ambako alifanikiwa kutwaa kombe la ligi ya nchini Kongo. Usichokijua, Fiston ndiyo aliyempigia simu Engineer Hersi akiomba kuja kuitumikia Yanga. Mtaalamu wa kufukuza upepo Tuisila Hussein Bolti Kisinda ndiye aliyemuunganisha Mayele na Yanga kupitia kwa bwana mmoja anaitwa Nestori. Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2021, kochi jeupe lilikaliwa na Fiston Mayele pamoja na viongozi wa Yanga. Wakatangaza pingu ya miaka miwili kati ya Fiston Mayele na timu iliyokuwa ikimtegemea striker Ikpe. Inachekesha kwa kweli. Safari yake ya kuanza kutetema ilianza mbele ya watani zao kwenye ngao ya jamii, lakini kwenye ligi kuu ilimpasa asubiri mechi mbili kwanza, na mechi ya tatu asubuhi kabisa dakika ya 5 akafumania wavu wa KMC, ikiwa ndio goli lake la kwanza la ligi kuu nchini Tanzania. The rest is history, maana mpaka sasa Fiston Kalala Mayele ndiyo kinara wa kufumania nyavu, ikiwa tayari ameweka magoli 12 sambamba na George Mpole wa Geita Gold. Waswahili wanasema usione vyaelea ukajua vimedondoshwa. La hasha, huwa vinakuwa vimeundwa aisee. Kalala wa kuita Fiston Mayele wana muda wa masaa mawili ya kufanya mazoezi binafsi, na ndiyo maana katika vitu walivyoomba kwa uongozi wa Yanga ni pamoja na nyumba yenye gym ndani. Kwa hiyo kama session ni jioni, asubuhi ana dakika 120 za kwake binafsi bila kujali yupo Avic Town au yupo mtaa wa Kishua Masaki anapoishi. Kwa Fiston Kalala Mayele, yeye anapenda kufunga kuliko kitu chochote. Wewe unapenda nini unachokifanya? Wakati unaendelea kutafuta jibu, acha niendelee kutoa stress na Mayele Tetema style. Ghafla nikiwa hapa Kasai Kongo, simu inaita kwa mlio wa hawaamini macho yao kutoka 255. Naambiwa Henok Inonga amemfuata Mkongo mwenzie huko porini ambako lazima mmoja auawe, yaani hakuna namna, wote wakapona. Nakata simu, naanza maandalizi ya safari ya kujiandaa kwenda kushuhudia session ya tatu ya Wakongo pale vita ya Fiston Mayele na Henoki Kisiki Inonga itakapopigwa Arusha.